Na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wapendwa ambao tumekusanyika hapa kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu Leonard Ereka na Leirida Lilian Ereka, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Gegasta Yesu.
Amen.
Mwami afume.
Afume lukali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa limeitwa kuwa pahali. Kwa sisi ambaye ni St. Paul Saboti, pia St. Mark's Koikoi, tumeitwa pahali. Na mwezi huu tumeona maneno ya kushangaza. Kwa mara ya kwanza haijawahi tokea kwa area hii. Mmesikia ya kwamba wasichana wawili miaka 4 wamebakwa. Haijawahi fanyika upande hii. Saa zingine watu ambao walikuwa wakibakwa ni walevi ama watu ambao wamekosana kwa pombe, lakini watoto miaka 4 hatujawahi sikia. Je, kanisa wakati kama huu inastahili kufanya nini? Leo nataka kuongea kuhusu alama za kanisa ya kweli. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi 3. Kitabu hiki kiliandikwa na Daktari Luka. Daktari Luka hakukuwa Myahudi, alikuwa ni mtu wa mataifa. Na yeye Kiyunani yake, Greek yake ni nzuri sana. Na yeye aliandika baada ya kufanya uchunguzi na kujua Yesu ni nani, akaandika kitabu cha Luka. Na baadaye akaandika historia ya kanisa. Ingawa inaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini ni matendo ya Roho Mtakatifu kupitia kwa kanisa. Leo nataka tujiulize alama ya kanisa ya kweli ni nini? Jambo la kwanza, kanisa la kweli liko pahali. Kanisa ambaye tunasoma siku ya leo ni kanisa lililokuwa Antioki. Leo pia tunajiuliza kanisa lililoko Saboti ama kanisa lililoko Koikoi. Kanisa liko pahali. Na ndiye niwaambie wapendwa, sifa ya kanisa inaonekana kutokana na vile inavyokaa pahali pale. Kulikuwa na kanisa ingine ilikuwa inaitwa ya Wakorintho. Sijui nani anajua kanisa ya Wakorintho ilijulikana kwa sifa gani? Kanisa ya Korintho ilikuwa ni watu ambaye walikuwa na maovu sana, walijulikana kwa tabia mbaya. Kanisa la Wakorintho walijulikana kwa tabia mbaya. Yaani ilikuwa inaitwanga nini? Yaani biko che majuno sugoro. Yaani watu maneno mbaya. Hiyo kanisa ya Wakorintho ungetaja wewe unatoka kanisa la Wakorintho, wangejua hii mtu tabia yake machuna, hii mtu tabia mbaya. Kulikuwa na kanisa ingine ilikuwa inaitwa Waefeso. Katika kitabu cha Ufunuo walianza kwa upendo wakamaliza kwa kuacha upendo wa kwanza. Walikuwa na moto kama ya masagari, walianza kwa upendo, baadaye wakaacha. Kulikuwa na kanisa ingine inaitwa Laodikia. Kanisa la Laodikia walikuwa sio moto, sio baridi, walikuwa vugu vugu. Nataka niwaambie kule juu kulikuwa na pahali panaitwa Hierapolis. Kulikuwa na maji moto. Yaani mtu akiwa mgonjwa angeingizwa kwa hiyo kidimbwi cha maji moto na angepona. Pia Kolosai kulikuwa na kidimbwi cha maji ambayo ilikuwa baridi. Ukiwa na kiu ungeenda ukunywe maji ya Kolosai upone. Ukiwa Hierapolis ungekuwa mgonjwa, uingizwe kwa hiyo kidimbwi ungepona. Lakini maji ya Laodikia ilikuwa taitai, yani ilikuwa na chumvi, na kama ungekunywa haikuwa na utamu, afadhali utupe. Na yeye akasema kanisa ambayo liko Laodikia ni kama maji ambayo iko Laodikia, Afadhali itupwe, sio baridi, sio moto, haiwezi kufanya chochote. Kanisa ikiwa pahali na ilete mabadiliko, wakati mwingi ni kama kanisa la Laodikia. Sijui sisi kanisa la Antiokia ilikuwa na sifa yake. Nauliza kanisa ambaye wewe uko ndani yake, na kanisa inaanzia nyumbani. Kwa kanisa hilo la nyumbani, tabia ni gani? Mungu atusaidie. Kanisa penye tuko, tabia iwe sawa. Nataka nikuambie, wakati mwingi wa sababu walikuwa wakisema mtu akitaka kuoa kutoka boma fulani, wanasema ai, umeongeaje? Kwa sababu hiyo kanisa huko iko na changamoto. Ninaomba Mungu akusaidie penye huko, hakikisha unachangia kanisa hilo, tabia iwe sawa. Mimi nilijua kanisa moja, siwezi sahau. Hao watu Jumapili walikuwa wanapokea sadaka na kwenda kwa hoteli. Na unajua hoteli huko kwetu Chepyuka kuna kitu kingine wanakula chai na maamuri na mandazi. Vitu somo pale. Chai, maamuri, mandazi. Na nilijuaje wanatumia sadaka? Nilisikia Leirida akiongelesha mtu wa kaunta, akaambia ng'ombe haijazaa vizuri leo. Wacha tutakunywa hii chai kwa deni, next week tutalipa. Hiyo kanisa, yani kanisa jibomoe, yani kila kitu inakuishia hapo. Unaona pale pengine kanisa ambaye wanadharau watu. Iko mzee mmoja alisimama na akatoa ushuhuda akasema, mimi najua mjakuja kwangu kwa sababu sina sofa set. Siku moja nilienda kuhubiri pahali, watu waniletee uji korokoro moja na haina sukari. Ninakwambia niliimba wimbo yote, lakini ilikuwa lazima nimalize. Usiwe kwa kanisa na unadharau yeyote, ama unaangalia mwingine chini, ama unadunisha.
Yes.
Na hata wakati mwingine kuna pahali ambapo watu wanaenda kwa misingi ya kabila na misingi ya jamii. Mungu atusaidie kanisa penye tuko kutokea kwa jamii yako ambayo ni kanisa ya kwanza nyumbani, hakikisha ni kanisa la kweli. Kanisa lazima liwe pahali. Kitu cha pili, kanisa iko na watu tofauti tofauti. Mungu ameita watu tofauti. Wa kwanza ambaye anatajwa hapa ni mwenye alikuwa anaitwa Paulo. Paulo alikuwa ni msomi. Kanisa kutakuwa na wale watu ambao wamesoma. Kanisa ni hospitali ya watenda dhambi wote. Usiwahi sema mtu astahili kukuja kanisa. Wanasema siku ya mwisho mbinguni kutakuwa na maajabu tatu. Ya kwanza, wale ulidhania hawataenda ndio wataenda. Ya pili, wale ulidhania watakuwa huko hawatakuweko. Na ya tatu, we ukijipata huko sema kongoye hingai. Nimefika kwa sababu ni kwa neema.
Kwa neema.
Wakati mwingine mimi nashangaa. Hata ukienda pastro, ukiwa leirida, ukiwa padri, ukiwa nani, hakikisha unakanyaga kila boma. Jua kila Mkristo sio kwa jina, kwa nyumba na penye anakaa. Na nataka nikwambie, utashangaa Mungu amebariki kila mtu, haijalishi hata kama hana sufuria, ana neema ya Mungu. Hata kama hana sofa set, ako na neema ya Mungu. Kwa hii dunia ukiwa mtumishi wa Mungu haujui baraka yako itatoka wapi. Na Mungu ameita watu mbali. Paulo alikuwa msomi. Kulikuwa na mwingine anaitwa Barnabas. Kazi ya Barnabas alikuwa anaitwa son of encouragement, mtu wa kutia watu moyo. Unajua hata Paulo alipoingia kanisani alikataliwa. Nani ndio alienda kuitisha yeye? Ni Barnabas.
Barnaba.
Wakati Paulo alikataa John Mark kwa sababu alikataa huduma, nani akaenda na John Mark?
Barnaba.
Barnabas. Kanisa kuna watu wa kutia watu moyo kama Barnabas. Nataka nikwambie hii dunia watu wanapitianga mambo mengi, na kanisa ni pahali ambapo watu wanaenda kutulia na kupata uponyaji.
Yes.
Ukiwa kiongozi, jua watu wanapitia maneno mingane, iko maneno kwa hii maboma, na nakwambia maneno ni mengi. Wewe kuwa kama Barnabas kwa kanisa, tia moyo. Iko wazee wengine wamekaa sana tu, lakini maneno ni ngumu.
Unafunga tu longi, unasema Bwana Yesu. Yaani kajisi ngane lakini radamo.
Yeah.
Sasa utafanya nini? Na ukiwa mzee hautahama kwa boma. Hapo ndio penye ni kwako. Hata ikiwa kiti ni ya mawe, kalia tu. Na ukienda kanisani ni mzuri kupata watu kama Barnabas kwa kanisa. Wenye watakwambia mzee, tung'ang'ane, tutafaulu.
Yes.
Wasikwambie mzee toroka enda nunua shamba Uganda. Kuna wale walienda kununua shamba Uganda wamerudi. Huko kumbe hakuna mboga ngenge sijui wapi huko. Wameenda lakini hauwezi toroka shida, wakati mwingi inakupata ama mama akufuate huko tena. Mtu wa tatu tunaona kulikuwa na Mania. Mania alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni jamaa ya Herod mfalme. Hata kanisa tukipata watu wenye wana uwezo ni baraka.
Yes.
Kila mtu ana nafasi yake kwa kanisa. Na kulikuwa na mwingine anaitwa Simeon ambaye anaitwa Niga, mtu mweusi. Saa zingine alikuwa mfanyakazi hapo, lakini alikuwa kwa kanisa. Na wote ni watu wa Mungu. Ndiposa tunaimanga watumwa wa Bwana na wakae vyema, walitii neno sana, wakeshe daima. Kila mtu ni mtu wa Mungu wa kanisa. Na ndiye kusema ya kwamba kanisa ni ya kila mtu. Hakikisha ya kwamba kila mtu anakubalika. Na hakikisha ya kwamba wewe kuwa kama Paulo. Kwa wengine uambie neno la kuwatia moyo. Wengine kuwa kama Barnabas, watie moyo waliovunjika moyo. Wengine kuwa kama Mania, hakikisha umewasaidia wale wenye wako chini. Na ukisaidia hautakosa chochote. Na ukisikia wito mwenye anahitaji school fees, kama leo kwa sababu tunasema somane cricket. Tuko kwa kikundi kingine inaitwa Serie Tafka. Wale ambao wako huko tuko na vita kali sana. Vita kali sana. Na wengine wanasema sijui wanataka kurudisha watu wachinje ng'ombe na kondoo. Hadi hiyo ndio shida, hiyo ndio suluhisho. Naambia somane cricket. Lakini zaidi yeindeko cricket. Mungu ndiye anaweza mambo yote. Jambo la tatu, kanisa liko na vipawa mbalimbali. Kulikuwa na manabii na kulikuwa na walimu, na wote walikaa na kufanya kazi pamoja. Kwa kanisa ni vizuri utambue kipawa yako na kutumia. Wewe kipawa yako katika nyumba ya Bwana kama leirida, kama padri ni gani? Na utumie. Siku moja watu wengine walinialika pahali, wakaniambia, mchungaji, tumekosa fare, hatuna pesa, tutakupa. Hata kama tutakupa ni kidogo sana, utakuja. Nikaambia bana, wito kwanza, mambo mengine nyuma. Nataka kusema ya kwamba kwa kanisa tumia kipawa ambacho Mungu alikupa. Na ukitumia hiyo kipawa, kitu cha kwanza utabarikiwa. Nataka nikwambie kipawa yako, kama mimi nisipohubiri muda mrefu, hata naenda kuhubiri kwa YouTube, hata kwa hewa. Kwa sababu nisipotumia, mwenye alinipa ataenda na.
Atachukua.
Tambua kipawa yako na utumie. Na ukikosa kutambua na ukose kutumia, kitu cha kwanza wewe mwenyewe unakosa baraka. Baada ya kuhubiri, wahubiri wanalala vizuri. Baada ya kuimba, waimbaji wanalala vizuri. Na hata Kipkiet kama hajaruka marue alali. Kwa hivyo nataka kuambia kila mtu katika nyumba ya Bwana, usiangalie mwingine, wewe tambua kipawa yako na tumia. Wengine ni kuomba, wengine ni kujitolea. Usiangalie mwingine hajatoa leo, hata mimi siwezi toa. Wewe toa, fanya sehemu yako, na baraka inakujianga watu kibinafsi. Wakati mwingi maombi ni jumla, lakini baraka inakujia mtu kibinafsi. Na hata saa zingine laana inakujianga mtu kibinafsi. Yaani wanasema chegukchu, hii ni yako.
Ndiposa ukiangalia pale kwa Paulo alikuwa kulikuwa na manabii na kulikuwa na walimu. Kipawa yako ni gani? Jambo la mwisho kwa kanisa, hawa kanisa la Antiokia ilisikia sauti ya Bwana na ikasikia sauti ya Roho Mtakatifu na ikasema nitengee Sauli ama Paulo na Barnabas na muwatume kwa ubiri. Ukiwa kanisa unasikianga sauti ya nani? Unajua Kenya nimeshangaa sana. Watu wanasikianga sauti ya Mackenzie kushinda ya Mungu. Hiyo unasikia, yani aliambia watu waache ugali. Na tena ni grupu ya maende. Watu wakaacha kiutakta mnyet bate. Wakaacha kabisa.
Mpaka wanakufa.
Mpaka wanakufa. Sijawahi ona mtu dunia hii ameongelesha Mluya aache ugali. Mackenzie ni wa kwanza. Na watu badala ya kusikia sauti ya Mungu ambaye inasema asiyefanya kazi na asile, wakasikia sauti ya Mackenzie, funga mpaka urote.
Asile.
Fuata hiyo na wakaenda. Nataka kuambia wewe unasikianga sauti ya nani? Unajua nimekuwa kwa kanisa muda mrefu. Kuna wengine anasikia mwingine alisema nini kwanza ndio afanye. Mungu anakuambia nini kwa roho yako? Wakati mwingine unaweza enda kwa kazi, kumbe sio Mungu alikutuma, ni mwanadamu alikutuma. Ni vizuri hawa kanisa walikaa na kusikia, na Mungu akasema nitenge. Tena alitaka watenge the best, Barnabas na Sauli, na muende. Mungu akitaka wewe, anataka utoe the best. Hata wakati huu wa mavuno, nataka nikuambie sauti iko mingi. Sauti ya maamuri iko. Na sijui kwa nini wakati wa mavuno mandasi inakuwa tamu sana. Wakati kama huu kuko na sauti mingi, hata tiendo karibu itaanza. Na hata siku hizi kwa hiyo serie itakaa iko sauti, watu waache maneno ya kanisa, waende kienyeji kabisa, waweke wazee wengine wafanye hii maneno. Nataka niwaambie hawa walisikia sauti ya Mungu. Ukiwa Leirida, nikiwa padri, unabarikiwa ukisikia sauti ya Bwana. Na ukisikia sauti ya Bwana, give God your best. Hapa penye tumekaa, mtumishi wa Mungu Leirida alisikia sauti ya Bwana. Unajua wito wako wa kwanza inaanzia nyumbani. Hawezi sema anahubiria wengine na mama ni mdhaifu. Akaamua kwenda mpaka Eldoret. Na hata saa zingine sio kutumana. Si ati alikosa uwezo wa kuajiri mtu. Si ati alikosa uwezo wa kufanya nini. Alisikia wito na akatii. Saa zingine, wakati mwingine sisi tunafikiri baraka una transfer, we mwenyewe unatafuta.
Amen.
Na hata wakati mwingine laana ni we mwenyewe ndio unatafuta kwa mkono yako mwenyewe. Ninaomba Mungu atusaidie tujitolee kwa kazi ya Mungu. Je, wewe unafanya nini katika kanisa? Kwa kanisa liloko Saboti unafanya nini? Kwa kanisa liloko Koikoi? Kwa kanisa liloko Teldet? Na hata mwingine yuko Kapretwa. Kwa hizo makanisa na Musengo. Kwa hizo makanisa wewe unafanya nini hapo? Na hata sisi saa zingine tumekosa kuhubiri na kuambia watu neno la Mungu, watu wameanza kupotoka na kufanya maovu. Mungu atusaidie tu organize crusades mingi hapa Saboti. Lakini wakati mwingine kwa kanisa maneno ya gnende inakuwa mingi. Kazi yetu kubwa ni kuhubiri. Tuhubirie hii watu. Injili ndio itaokoa watu na kuwasaidia. Sasa tukienda Disemba ndio ulevi na kuchanganyikiwa itaongezeka. Mungu atupe hiyo uwezo. Mungu wa amani awabariki, na kila wakati tuwe kwa kanisa la kweli. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.